Mwanamke, wewe ni jasiri.
Nchi ya Tanzania, makubaliano yaliyoridhiwa ni kila tarehe 8 ya mwezi unaofuata isipokuwa siku za mapumziko. Ndugu waandishi wa habari, takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2021 umepungua kutoka asilimia 3.5 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2021 hadi asilimia 3.3. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2021 imepungua ikilinganisha na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2021. Fahirisi za bei zimeongezeka kutoka 99.16 mwezi Februari 2020 hadi 102.44 mwezi Februari 2021. Ndugu waandishi wa habari, kupungua kwa mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2021 kumechangiwa hasa na kupungua kwa bei za baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula kwa kipindi kilichoishia mwezi Februari 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2020. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizopungua bei kwa mwezi Februari 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Februari 2020 ni pamoja na samani kwa asilimia 5.3, mafuta ya taa kwa asilimia 15.7, vifaa vya nyumbani kama pasi ya umeme kwa asilimia 4.7, vyombo vya ndani kwa asilimia 3.3, dizeli kwa asilimia 22.8 na petroli kwa asilimia 13.4. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Februari 2021 umeongezeka kutoka asilimia 2.8 mwezi Januari 2020 hadi asilimia 3.6. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji ambayo ni core inflation kwa mwezi Februari 2021 umepungua kutoka asilimia 3.8 mwezi Januari 2021 hadi asilimia 3.6. Baada ya kupata hali ilivyo kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita, sasa nitazungumzia mabadiliko ya fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2021 na mwezi Februari 2021. Hiki ni kipindi cha mwezi mmoja. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2021 na mwezi Februari 2021 zimeongezeka kwa asilimia 0.9 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.8 kwa mwezi Disemba 2020 na Januari 2021. Fahirisi za bei zimeongezeka kutoka 101.53 mwezi Januari 2021 hadi 102.44 mwezi Februari 2021. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari na mwezi Februari 2021 kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei ni pamoja na ngano kwa asilimia 4.5, mtama kwa asilimia 9.2, samaki wabichi kwa asilimia 4.5, dagaa kwa asilimia 4.1, matunda kwa asilimia 2.7, mboga mboga kwa asilimia 2.4 na ndizi za kupika kwa asilimia 2.2. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Januari 2021 na mwezi Februari 2021 ni pamoja na nguo za mitumba kwa wanawake kwa asilimia 3.9, mafuta ya taa kwa asilimia 3.0, mkaa kwa asilimia 1.5, dizeli kwa asilimia 4.6 na petroli kwa asilimia 1.9. Sasa nitazungumzia hali ya mfumuko wa bei wa mwezi Februari 2021 kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama nilivyosema Kenya na Uganda. Takwimu zinaonyesha kuwa nchini Kenya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2021 umeongezeka kutoka asilimia 5.69 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2021 hadi asilimia 5.78. Kwa upande wa Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Februari 2021 Nao umeongezeka kutoka asilimia 3.7 kwa mwaka ulioishia mwezi Januari 2021 hadi asilimia 3.8. Baada ya maelezo hayo mafupi, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru pia kwa mara nyingine kwa kuitikia mwito wa kuhudhuria kikao hiki.
Mwanamke, simama.